IRAN na Afrika ya Kusini wametangaza ushirikiano wa kijeshi na kiulinzi. Mkuu wa majeshi wa Iran Meja Jenerali Abdurrahim Mousavi ametangaza utayarifu wa nchi hiyo kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na ulinzi na taifa la Afrika kwa maana ya Afrika Kusini miongoni mwa mataifa katika BRICS. Mousavi alikutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa majeshi ya ulinzi wa taifa la Afrika Kusini Jenerali Rudzani Maphwanya mjini Teheran siku ya Jumanne. Wakati wa mazungumzo yao, Mousavi aliangaza umuhimu wa ziara ya wajumbe wa ngazi ya juu wa jeshi la Afrika ya Kusini huko Teheran, akitaja matukio mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Akiashiria uwiano wa kisiasa kati ya mataifa hayo mawili, amesisitiza umuhimu wa kutumia maslahi ya pamoja ili kuimarisha ushirikiano wa pande mbili, kikanda na kimataifa. Vilevile amezungumzia jinai zinazofanywa na utawala wa Israel katika eneo, hususan mauaji ya halaiki huko Gaza, akielezea kushukuru kwa Afrika Kusini kuwasilisha na kufuatilia kesi ya mauaji ya kimbari dhidi ya utawala wa Israel katika mahakama ya kimataifa ya uadilifu ICJ. Jenerali Mousavi amelaani vita vya siku 12 ambavyo viliwekwa na utawala wa Israel na Marekani dhidi ya Iran na kuvitaja kuwa ni ukiukwaji wa sheria na kanuni zote za kimataifa. Amesisitiza kuwa Marekani na utawala wa Israel zina historia ya kuvunja ahadi zao. Kwa hivyo vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kiislamu vya Iran vimejitayarisha kutoa jibu kali zaidi iwapo kutatokea uvamizi wowote zaidi. Hata hivyo, katika mkutano huo Mousavi amesema kwamba mataifa ya Marekani pamoja na Israel sasa yapo katika hatari kubwa, kwani Iran ipo katika wakati ambapo ikiwa itashambuliwa itajibu vikali kuliko ilivyojibu katika siku 12 za vita kati yake pamoja na taifa hilo la Kiyahudi ambalo limepata msaada mkubwa kutoka nchini Marekani. Sasa tutakuwa wakali zaidi tofauti na siku 12 za vita kati yetu na Wayahudi, anasema Mousavi. Jenerali huyo amesema vikosi vya wanajeshi wa Iran likiwemo jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Wizara ya Ulinzi na Logistic ya vikosi vya wanajeshi vina uwezo mkubwa katika nyanja mbalimbali za kijeshi, za kiufundi na kiviwanda. Uwezo huo unaweza kutumika kwa ushirikiano wa vikosi vya wanajeshi na Wizara ya Ulinzi ya Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuhudumia maslahi yao ya kitaifa na kuimarisha usalama wa kieneo na kimataifa. Jenerali Maphwanya kwa upande wake alisisitiza uungaji mkono wa kihistoria ambao Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetoa kwa watu wa Afrika ya Kusini kupigania uhuru dhidi ya ubaguzi wa rangi na kuongeza kuwa uungwaji mkono huu umejenga uhusiano wa kudumu kati ya mataifa hayo mawili. Zaidi ya hayo, alieleza ziara ya meli ya jeshi la wanamaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambayo ilikuwa katika misheni ya kimataifa kama heshima kwa Afrika ya Kusini. Maphwanya alisisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za kivitendo ili kuimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili, kwa maana Afrika ya Kusini pamoja na Iran. Jenerali Maphwanya kwa upande wake ameashiria uungaji mkono wa kihistoria wa nchi hiyo na amesema kwamba Iran sasa ni moja kati ya mataifa katika BRICS ambayo yanaonyesha uhalisia wa namna ya kufanya kazi kati ya mataifa wanachama. Pande hizo mbili pia zinajadili uhusiano wa ushirikiano wa kijeshi na kusisitiza tena ushirikiano wa kimkakati kati ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na taifa hilo la kusini mwa Afrika. Moja kati ya jambo muhimu ambalo sasa wamelijadili ni juu ya ushirikiano wa namna ya kukuza uchumi wa Afrika ya Kusini na uchumi wa Iran kupitia rasilimali zilizopo. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue yanayojiri duniani.